Mamlaka sijui ya matumizi bora ya ardhi na vitu kama hivyo. Lakini pia hata kingine ambacho niongezee hapo kwamba pamoja na kwamba tunatoa hiyo mipango ya matumizi bora, kilimo huko nyuma kilikuwa kinafanyika blindly, si ndio? Ulikuwa unalima, kuna mfano mmoja ambao nimekuwa nikiusikia mara nyingi kwamba kuna mtu alilima eka zake za parachichi, baada ya miaka sijui 4 zote zikafa, si ndio? Walipokuja kuangalia wanakuja kugundua kwamba udongo wa pale ulikuwa haufanyi nini? Hausapoti. Lakini sasa hivi tunaweza kufanya soil analysis, si ndio? Mapema kabisa. Kwa hiyo badala ya kwenda ile blindly kwenda ukalime tu kwa sababu una shamba, umesikia jirani yako kalima maparachichi na wewe unataka kulima maparachichi, tutumie teknolojia tulionayo kwamba wananchi wetu wakulima wako hapa, wawakilishi wa wakulima wako hapa, kwamba wananchi wetu wanavyoenda kulima, umefanya soil analysis ya eneo lako, au tunaenda blindly kama tulivyokuwa tunaenda huko nyuma wakati hatuna miundombinu ya vitu kama hivyo. Lakini liko jambo lingine la sasa hivi ambalo limekuja kwa kasi kama climate change, mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Hilo limekuwa ni rungu kubwa ambalo limekuwa likiwapiga sana wakulima na wafugaji, si ndio? Ni wakati mwafaka wa wananchi wetu na wakulima wetu kufahamu kwamba kuna vitu kama hivyo, mabadiliko ya tabia nchi. Inawezekana kweli kwa miaka iliyopita hilo eneo lilikuwa linaweza kulimwa parachichi, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi hilo eneo halifanyi nini? Halifai tena. Kwa hiyo ni vizuri tukalia. Kwa hiyo nilikuwa naongezea tu pointi yako hapo kiongozi. Karibuni mwingine mwenye kusema. Mnaonaje kuhusiana na swala la jamii iliyoelimika? Kujenga jamii iliyoelimika. Kuzungumzia afya. Karibu Daudi.
Asante mwenyekiti, kama ulivyotoa mwongozo kwamba kuhusiana na jamii iliyoelimika, ni kweli bila shaka tunakiri kwamba serikali inaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia, si haba kwa kweli, na tumeona maendeleo makubwa sana. Sasa hivi ukienda vijijini, shule na madarasa yanayojengwa yaani ni mazuri kuliko hata nyumba tunazoishi. Hiyo ni hakika kabisa. Sasa na pia wale watu wa umri wangu watakumbuka, ulikuwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, darasa la saba sisi tulikuwa hatuendi form 1 kutokana na unaambiwa kwamba hakuna nafasi. Sio kwamba umefeli, hapana, hakuna nafasi. Lakini sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi tunatafuta watoto wa kwenda shule, ni tofauti na zamani. Ukifaulu darasa la saba una uhakika wa kuingia form 1, form 4, na huwezi kufika form 4 ukakosa nafasi ya kuingia form 6. Shule zipo. Lakini pia kuna miaka ulikuwa ukimaliza form 6 vyuo vilikuwa vichache. Vyuo vilikuwa vichache. Wakati huo Mzumbe kilikuwa ni chuo cha kati. Kabla hakijawa chuo kikuu kilikuwa chuo cha kati. Walikuwa wanatoa diploma pale, advanced diploma, kitu kama hicho. Kwa hiyo vyuo ambavyo vilikuwa vinatambulika unakuta ni Dar es Salaam, labda chuo cha kilimo Sokoine. Vyuo vikuu vilikuwa vichache na vyuo vya kati vilikuwa si vingi hivyo. Sasa hivi mazingira yameboreshwa kwa kweli, kwa serikali yenyewe, lakini pia na mazingira iliyoyajenga kwamba sekta binafsi sasa nayo iweze kuchangia kwenye kutoa elimu. Mazingira ni mazuri. Sasa.